Ya ligi, serikali kwa kusimamia nidhamu ya mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya uwanja, wanatoa support, ligi inachezwa, hakuna yani wewe hivi jamani, nani anajua habari ya goli kona? Mnaikumbuka ile goli kona? Mnakumbuka zile penalti za ujanja ujanja? Nani alalamika? Si unakaa tu. Timu kubwa ukishafikia ukubwa kama wa Simba hivi, unacheza ma Champions League na Al Ahly, huwezi kuhangaika na kulalamika. Yaani mimi nije hapa nika shavuka, Simba ishavuka. Complain about unalalamika na Mbeya City. Si unalalamika Mbeya City. Wao upige goli tano refa zote atakataa. Mbeya City wanakuja unapiga tano atakataa refa. Magoli mnakosa wenyewe, nyie na kipa. Leo mnakuja kutulalamikia. Cheni bwana. Huo ukubwa wenu uko wapi? Kila siku complain na TFF, kila siku complain na bodi ya ligi, kila siku complain na marefa, kila kukicha. Wakiongoza ligi wao wanajua. Wao wanajua. Wakiongoza ligi tu wao wanajua. Sapong kiboko, si nani kiboko. Wakiona wanaume tu wanakuja. Kudadadeki. Cheni bwana. Wao juzi staff wetu wamekwenda kwenye klabu moja, sitaki kuitaja jina, naomba niseme hii muisikie vizuri. Staff wetu wa club amekwenda kwenye hoteli, amekwenda kwenye club moja maarufu hapa mjini. Kiongozi mwandamizi wa klabu yao kenda anawafanyia booking ya uwanja wa mazoezi. Tumekaa kimya, tunajua toka juzi, hatusemi, tunaona tapatapa tu, na kwa ushahidi hatuhangaiki sisi. Sisi hayo tushavuka. Huku mnasema nyinyi mnadhulumiwa, huku nyinyi mnapita kwenye viwambaza mnafanya unafanya wale nani booking. Hivyo Waarabu wajinga. Yaani Waarabu wakusubiri wewe golo wafanye booking ya hoteli au ya kiwanja cha mazoezi. Waarabu wale. Wale Waarabu. Acheni hizi. Tucheze mpira. Tucheze mpira. Mpira kulalamika ushapitwa na wakati. Na sisi tunaamini vitisho vilivyotolewa leo kwa waamuzi havitawafanya wabadili msimamo wao wa kusimamia haki na sheria 17 za mchezo. Tunaamini hilo. Hivi vitisho vyao vya leo tunaamini havitawatisha waamuzi, wala wasitishike, wakasimamia sheria 17. Goli goli, offside offside, penalty penalty. Tena wasio na huruma, penalty tatu toa penalty tatu, ndio mpira. Penalty 10 toa 10. Haisemi kwamba penalty baadaye ubalance utoe mwisho 2, hapana. Akifanya madhambi ndani ya box penalty 10, weka 10. Yes, mnawatisha waamuzi kila kukicha, mnawatisha tu. Alafu mtu huyo huyo anatumika kwenye controversials tu. Unakubali vipi? Hivyo na mimi Simba kila siku kwenye controversial hadi nenda kasema mimi nasemea siku mambo makubwa, nasemea siku policy ya klabu, lakini wewe vitu vya vile vya mparanganyiko tu unaambiwa nenda wewe. Kwa mparanganyiko nenda wewe. Na unakubali? Ah, shekhe. Mimi baba tumegombana. Yaani mimi anambia kwenye ujinga ujinga tu ndio ndemie. Kulalamika tu wewe sendi, naambia wewe nenda wewe. He, kila siku wewe tu unaweta ujiongezi shekhe kakaangu. Mbona kwenye mambo ya usajili nini ni mambo yale mazuri mazuri nini unayokuwa nyuma kabisa huko mkululu. Hili bwana. Jamani ndugu zangu nisiwachoshe. Hebu Chiko njoo utuelezee.